Beautiful, right? Today I'm in one of the biggest universities in Africa. Actually, is the number one university in East Africa in providing degrees in health sciences together with masters and PhDs. And this is Muhimbili Universities of Health Allied Sciences. And it's the top 5 best university in Africa. But today I'm going to take my time and interview some of the students here so that I can inspire you on not going to other universities rather than studying in this university. So sit tight, don't forget to like, share and subscribe to this channel. So today I'm going to solve all your thinkings by getting to interview some of the students who wants to be elected as leaders of these universities. We're going to ask them different questions on how they will provide better services so that they can motivate other students to stop going abroad and rather than studying in these biggest universities. So sit tight and watch. Na nyuma ya kamera kama kawaida tuko na G Photos, lakini leo tupo kwa tofauti. Kama tulianza mwanzoni kuelezea, tuko jijini MUHAS ambapo ni chuo kikuu cha Muhimbili. Hiki chuo hapa ni chuo bora Tanzania na barani Afrika na kinakimbiza kwelikweli. Sasa tulitaka sana kufuatilia mambo ya uongozi wa wanafunzi, na leo hii tupo na mtiania mmoja ambaye ni makamu wa rais. So naomba ukae chini na kutulia ili tuweze kupata moja mbili tatu kutoka kwake, ili tuweze kuelewa mfumo wa hapa wa Muhimbili, jinsi unavyofanya kazi na kuenjoy jinsi gani tunaweza kubadilisha vile vya nyuma na kuweka vya sasa hivi. Nataka tu kuambia kwamba ulikuwa labda na mawazo kwenda kusoma nchi za nje au ulikuwa huna mawazo ya kusoma hapa, lakini atatuonesha mwanga wa jinsi gani sisi tunaweza kubadilisha mawazo yetu na fikra zetu na kufikiria zaidi kusoma katika hichi chuo pendwa. Jamani, usiondoke, ni Samdala TV, usisahau kusubscribe, tuendelee na tuenjoy. Vipi kaka, uko vizuri kabisa?
Poa kabisa. Nashukuru, niko poa kabisa.
Umepoa?
Yeah.
Naona umevaa nembo ya Afrika, nimependa sana.
Uzalendo kabisa.
Uzalendo. Naam, naam kabisa. So karibu kwenye interview, jisikie kama uko nyumbani kawaida.
Asante sana, nashukuru sana.
Tunaweza tukaongelea mambo ya yanayotukabili hapa, na pia unaweza ukatushawishi uongozi wako pia utakuwaje iwapo utapata nafasi. So tuendelee na mchakato huu, then tutajua mbeleni inaendaje.
Asante sana.
Nafikiri wapenzi watazamaji pia watafurahi kuelewa ni jinsi gani utaweza kuwapa kile wanachohitaji, kwa kuwa kuna mapungufu ambayo hawezi akaepukika katika kila chuo, lakini pia tunaweza tukayapunguza au tukayaondoa kabisa.
Asante sana.
Ukilinganisha hichi ni chuo kikubwa kabisa. Bila kupoteza muda, je, tungependa kujua Nasir ni nani? Yaani historia yako fupi labda, maana mimi I'm inspired to be, yani kwenye hiki chuo pia wanafunzi pia ni maliasili bora, unajua ni tuseme ni asilimia chache sana unaweza kufika sehemu kama hii, au sio?
Kabisa.
Ungepata historia yako pia uweze kuwapa vijana wetu au hata sisi, hata mimi pia uweze kutu inspire kidogo. What was your journey?
Asante sana. Kwa jina naitwa Nasir Abdullah, ni mwanafunzi wa ufamasia mwaka wa pili. Labda kwa kujibu swali lako, mimi safari yangu ya kitaaluma, elimu ya awali, elimu ya msingi pamoja na elimu ya sekondari mpaka O level nilisoma katika shule ambayo inatambulika kwa Zanzibar Progressive School ambayo inapatikana kule Zanzibar. Lakini pia baada ya hapo nilienda katika high level, katika elimu ya juu nikajifunza pia katika shule moja inaitwa High View School of Zanzibar. Baada ya hapo nikawiwa zaidi, kwa sababu katika kitu ambacho mimi labda nakiamini zaidi ni kujifunza.
Yeah.
Kwa hiyo nilitamani sana kujifunza katika mazingira tofauti. Nikasema hapana, sasa ni muda ambao napaswa kupanda boti, nivuke maji, niende katika jiji la Dar es Salaam, nifike MUHAS.
Okay.
Na kweli leo nipo hapa kwa uwezo wa Mungu.
Amen.
Nashukuru sana. Kwa hiyo ndio safari yangu kwa ufupi sana sana sana.
Labda utuambie kidogo nini kinakuvutia kuwania hii nafasi ya makamu wa rais?
Asante sana. Katika uongozi, sifa kuu ya kiongozi ni kwamba awe na maono. Lakini before kuwa na maono, kuna kuwa na changamoto ambazo unaziona katika jamii.
Kwa hiyo baada ya kuona kuna changamoto katika sekta mbalimbali, tuliweza kupata nafasi, tukajitahidi, tukaanza. Kwa kuna sehemu tulishafika, lakini tulitamani tufike mbali zaidi, lakini kuna sehemu tunatamani sasa twende tuka introduce maono yetu mapya, twende tukatekeleze.
Je, mna mchango gani katika hii structure ya administrative structure ya uongozi hapa MUHAS?
Actually, viongozi tuna mchango mkubwa sana. Viongozi ni link baina ya wanafunzi pamoja na management ya chuo. Mfano tu katika kipindi hichi cha mwaka mmoja ambacho nilifanikiwa kuwa naibu waziri wa taaluma, tuliweza kushawishi chuo kufanya marekebisho makubwa ya venue zote kubwa hapa MUHAS, na zimekuwa katika standards zile ambazo TCU wanahitaji. Mazingira yamekuwa bora ambayo yanaakisi na yanafanisi ubora wa chuo chetu. Lakini katika huu tu mwaka mmoja tumeweza kushawishi chuo kujenga venue kubwa mbili mpya ambazo zitajengwa hapa hapa katika viunga vya chuo chetu. Mbali na hilo, katika mwaka huu mmoja ambao nilipata nafasi ya kuwa naibu waziri wa taaluma, tuliweza kushawishi chuo kuweka routers mpya za wifi katika maeneo mbalimbali ya chuoni kwetu, lakini pia katika hostels za Chole. Haya yote yametokezea kwa sababu tuna uongozi. Ndio maana leo hii nimekuja, nina maono, nahitaji nafasi za juu zaidi. Kwa hiyo natambua kwamba sisi viongozi tuna jukumu kubwa, tuna nafasi kubwa katika kuhakikisha chuo chetu kinaendelea katika mazingira bora zaidi.
Ikiwa utachaguliwa, itakuchukua muda gani kuweza kukamilisha hizo sera zenu, na pia utawezaje kubadilisha mfumo wa usomaji kiasi kwamba uweze kufurahisha wanafunzi pia na walimu waweze kuwa katika mazingira mazuri? Hatua gani ambazo utazitumia kwenye kufanikisha hizo sera zenu na zitachukua muda gani mpaka kuzikamilisha?
Asante sana kwa swali. Labda nianze tu kutaarifu kwamba sisi moto wetu unasema kwamba MUHASO yetu, uwajibikaji wetu. Hii inamaanisha kwamba tunaenda kuunda serikali ambayo ni ya watu, MUHASO yetu, na sio tu ya sisi wagombea au serikali. Kwa hiyo tunaenda kutengeza serikali ambayo ni jumuishi na kila mwana MUHASO ataifurahikia kuwa katika serikali hii. Kwa hiyo miongoni mwa plans zetu kubwa, kwa sababu tunaamini serikali ambayo tunaenda kuitengeneza ni serikali jumuishi ambayo kila mwana MUHASO atafurahikia kuwa ndani ya serikali hii. Tunaamini katika kipindi kifupi sana cha kipindi cha miezi mitatu miongoni mwa mipango yetu, kwa sababu hata uendeshaji kazi wa serikali yetu una phase kuu nne ambayo kila phase inachukua muda wa miezi mitatu. Kwa hiyo tunatamani sana tuone ndani ya miezi mitatu ya kwanza yale mambo yote muhimu ambayo yanawagusa wana MUHASO tunaenda tunayakamilisha kwa vile ambavyo tumeyapanga. Tuna changamoto nyingi. Tulipata nafasi katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, tumeonesha, tulianza, kuna vingine vilikamilika, lakini vingine vinahitaji muendelezo. Tunaelewa wapi vimefika, lakini tunatamani sasa tukaendelee, tuhakikishe vimemaliza. Tukianza na sekta, tukianza na miundombinu ndani ya chuo chetu, sisi sote ni mashahidi. Mwaka mmoja uliopita hata venue zetu zilikuwa katika mazingira ambayo sio sahihi, lakini sio mazingira ambayo yanaakisi ubora wa chuo chetu. Lakini ndani ya mwaka mmoja huu tumehakikisha kweli tumeanza, yale madogo madogo yamekamilika, venue zimekuwa katika mazingira bora kabisa. Lakini sasa tunatamani, tumeanza mradi hii kama majengo mapya ambayo yanajengwa, sisi ndio ambao tunajua yamefikia wapi. Kwa hiyo tunatamani pale tulipofika twende tukamalizie. Tunajua wapi tunaweza tukashawishi zaidi, tukaweka mguu wetu kama viongozi wa serikali ya wanafunzi kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa bora na yanaboreka zaidi.
Asante sana Bwana Nasir, nimefurahi sana kusikia nondo zako kali sana. Nakumbuka nilivyokuwa back nilivyokosa mkopo, nakumbuka kuna incident moja ilinitokea ikanilazimika mimi kwenda kulia wapi pale panaitwa Hessel, yeah, nikalazimika kwenda kulia pale, na tulikupo sisi tu yani walalahoi pale, hamna hata mtu mmoja kutushika mkono nini. Ilikuwa ni changamoto, lakini sasa sijui pale uongozi unawezaje kushirikiana vizuri na watu wa mikopo sana sana, kwa sababu ili mtu aweze kuishi maisha mazuri hapa MUHAS, au sio?
Inabidi kidogo awe na pesa. Alafu hapa ni Dar es Salaam, kwa kosti za kuishi pia zinakuwa juu. Kwa mtu akikosa mkopo, labda mtu mwingine labda kama mimi ana maisha anabidi aishi, umeona, mkopo hana. Kwa kuna muda ile inafikia lazima aende moja kwa moja kule. Je, nyie kwa sasa hivi unahisi utamaliza vipi huo mzozo hapo, yani mpaka utaweza kurahisisha maisha ya yule ambaye atakosa mkopo kabisa au atakosa ada kabisa, yani yule mwanafunzi wa mwisho kabisa? Je, wewe utamaliza vipi hilo tatizo ili umwezeshe naye aweze kusoma na kupata degree yake kama wengine wanavyopata degree zao?
Asante sana. Labda katika kulisemea hili, miongoni mwa sehemu au sekta kipaumbele ndani ya serikali ambayo sisi tuna maono nayo ni sekta ya mikopo. Tunaelewa kwamba wanafunzi wenzetu wanapitia mengi na wanapitia changamoto nyingi, lakini sisi tumekuja na ufumbuzi. Tumekuja na ufumbuzi na tumeanza mwaka huu. Labda tu kwa mwaka huu tumeweza kusaidia wanafunzi zaidi ya 35 kupata ufadhili wa Rotary Scholarship. Rotary Scholarship, yeah. Lakini sio hivyo tu, sisi katika maono yetu tunatamani sasa yale mabenki na mataasisi makubwa kama Mo Foundation, NMB Scholarship, kuna CRDB Scholarship, twende sasa tukaingie ubia na chuo waweze kutuletea zile scholarship, mwisho wa siku tuweze kupunguza hii burden ya watu ambao wanakosa mikopo. Mbali na hivyo, mwaka huu huu ambao tulipata nafasi ndani ya mwaka mmoja, kwa kipekee kwa mara ya kwanza kabisa Almuntadhir walituletea scholarship 4, lakini kwa bahati mbaya wanafunzi waliokuwa na, au bahati nzuri pia, wanafunzi waliokuwa na vigezo walikuwa ni wawili. Hii inaonyesha kwamba kweli tunaweza na tunaenda kulitekeleza hili kwa kishindo. Kwa hiyo tunatamani sana sasa mtupe nafasi hizi kubwa zaidi, mtupe na muda zaidi, twende tukatekeleze kwa ukubwa zaidi.
Nimefurahi sana binafsi, natamani ningekuwa miongoni mwa watu wawili kupata hizo scholarship, lakini tunajua IQ lazima iwe kidogo ina charge ili uweze kuwa kati ya mmoja wa watu wanaokula hizo pesa na pia kuenjoy maisha ya MUHAS. Unajua lazima uwe na hela ili usome vizuri, unasikia? Kwa siku hizi maisha ni magumu kidogo Dar es Salaam. So tukienda kwenye swali jingine, Bwana Nasir, maybe utuambie kidogo, je, kwenye wahitimu wa mwaka huu ungetamani vipi wanavyohitimu au sherehe yao ya mwisho iweje ili tuweze kuenjoy hiyo siku ya graduation na kuweka memories nzuri za kaka zetu na dada zetu?
Asante sana. Najua kuna jawabu unalitegemea na wanafunzi wengi ambao wananiangalia muda huu wanatamani sana kulisikia. Hakuna mtu ambaye hapendi upekee. Nadhani wote tunahitaji, tunapenda, lakini pia tunahitaji upekee. Hata mimi maono yangu nawaza pia this time tuweze kuwa na graduation ya utofauti zaidi. Labda tutoke nje kama wenzetu ambavyo wanafanya, au hata endapo kama itafanyika hapa tufanye kiutofauti kuliko miaka mingine yote. Lakini mawazo yangu makubwa kinachonijia haraka, lakini hata mawazo yako mwandishi na wanafunzi wenzangu ambao wananiangalia, najua wanatamani sana tufanye kitofauti, na mimi siwezi kuangusha katika hilo. Na waahidi tutaenda kuhakikisha kwamba hilo linatimia.
Ndugu Nasir, nakuhakikishia ukiweza kufanikisha hilo basi kura zetu unazo. Lakini kuna swali moja ambalo kabla hatujamaliza hapa nilikuwa nalipenda sana ile swali. Ningeweza kukuuliza tu, unawezaje kumshawishi mwanafunzi ambaye anataka, yani mwanafunzi ambaye amemaliza form 6 au amemaliza chuo kimoja kikali, anataka aende akasome, unamshawishije aweze kuacha kusoma nje au kusoma katika chuo kingine ambacho anakiamini ni kizuri aje kusoma MUHAS? Yaani ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya kiweza kumshawishi, au una kitu gani ambacho cha kipekee MUHAS kipo sehemu nyingine hakipo, kiasi kwamba unaweza kumshawishi mtu akaja kusoma hapa? Lakini lengo langu kuu ni wale ambao wanaenda kusoma nje, utamshawishije aweze kusoma hapa MUHAS?
Asante sana. Swali ni zuri. Swali ni zuri sana. Actually, MUHAS ni brand. Unapozungumzia chuo cha huko nje, inawezekana ikawa unazungumzia chuo cha kawaida sana, lakini MUHAS ni brand, ni chuo cha kwanza Afrika Mashariki na Kati. Sio hivyo tu, MUHAS ni miongoni mwa vyuo bora vitano barani Afrika. Hii ni kielelezo tosha kwamba MUHAS ni chuo bora, kwa hiyo haihitaji mwanafunzi kwenda kuteseka katika nchi za nje, na instead tuna facilities hapa, tuna kila mazingira ambayo yanatuwezesha tuweze kufikia ndoto zetu. Tuna vifaa, laboratories za kutosha, tuna computer rooms za kutosha, tuna systems za kimataifa. Sio hivyo tu, kuna systems, tuna hospitali karibu, tunaweza tukafanya research zetu pamoja na practice kwa ukaribu zaidi. Nadhani hayo tu yanaweza yakakuonesha ni kwa namna gani tuna facilities bora, lakini pia ni miongoni mwa vyuo bora ambavyo kila Mtanzania, lakini sio Mtanzania tu, hata mtu kutoka nje anatamani sana awepo bila hata kushawishiwa.
Yeah. Jamani, mmesikia wenyewe au sio? Mmesikia, mmeshawishika. Kwa hiyo wanasemaga mganga hajigangi. Ikifikia hatua labda mwanafunzi anayesoma udaktari au kozi nyingine yoyote, labda pharmacy, BMLS na zingine physiotherapy, radiology, akaumwa ghafla, taratibu zikoje na wao wamezirahisisha vipi? Tuanzie hapo.
Asante sana. Labda kwa ndani ya chuo chetu ipo simple tu kwamba hauwezi kusajiliwa kama hauna bima ya afya.
Tukimalizia hapo, mimi nilikuwa na kipengele kimoja ambacho nakipenda sana na kipengele cha msosi. Je, tumepita pale katika cafeteria ya Villa pamoja na MTC. Tumeangalia cafeteria pia hazina ushindani kiukweli, kama hauwezi kula sehemu hii basi utakula sehemu hii. Alafu pia mazingira, ningependa hata watu wekee na mziki kidogo, au sio? Ukiwa unakula kidogo unamsikiliza msanii wako unayempenda. Unaonaje hilo swala Nasir, eh? Kidogo pale kwenye msosi pale.
Asante sana. Nafikiri kwa mwaka huu kwenye burudani hapo tumeanza na TV kubwa sana, lakini pia hiyo haitoshi. Lakini ukiangalia pia mazingira ya pale katika cafeteria yetu bado hayajaakisi hadhi ya afya ya chuo chetu cha afya kabisa. Kwa hiyo tunatamani sana pia hata mazingira yabadilike, yawe bora zaidi, yawe katika mazingira ambayo ni sahihi hata kwa afya zetu.
Tukimalizia hapa Bwana Nasir, maybe Mheshimiwa Nasir, ungeweza unaona nini cha kuambia watu ambao wanakutazama na wangependa kukuchagua siku ya uchaguzi?
Asante sana kwa nafasi hii ya kipekee. Watu ufahamu yule ambaye unanisikiliza na unaniangalia. Tunapoenda kuchagua viongozi wa serikali ya wanafunzi, tunaenda kuchagua wawakilishi wetu, tunaenda kuwachagua wawakilishi ambao wanaenda kusimamia kila kile ambacho unakiona ndani ya kiunga cha chuo chetu. Tukianza kwenye lengo mama la kuwepo hapa chuoni kwetu, tuna academically tunahitaji representatives ambao wataenda wataturepresent vizuri katika vikao vya chuo. Sio hivyo tu, katika kila sekta ambayo unaiona, tumezungumzia sekta ya makazi, tumezungumzia sekta ya afya, tumezungumzia sekta ya mikopo. Haya yote yanahitaji kiongozi ambaye anahitaji kweli kujitoa kwa ajili ya watu. Haya yote yanahitajika ili tuweze kufikia lile lengo mama la kuwepo hapa chuoni. Ndio maana leo nimesimama, leo nipo hapa kukuambia kwamba tunahitaji viongozi. Miongoni mwa hao viongozi ambao wanao uwezo huo ni mimi Nasir Abdullah. Kwa hiyo naomba unipe nafasi hii ili niweze kwenda kukuwakilisha. Sio hivyo tu, kuhakikisha kwamba tunatengeza mazingira bora, kuhakikisha kila mwanafunzi anafurahikia maisha ya kuwepo MUHAS. Sio tu kufurahikia, lakini aweze kuwa na maisha bora ambayo yanaakisi kile ambacho anakihitajia.
Furaha ninayosikia mimi sijui pia unaisikia na wewe. Ni ndoto yangu pia kukutana na Mheshimiwa Nasir jioni ya leo na kupiga naye story mbili tatu. I say nimefurahi sana. Kati ya siku ambayo nimefurahi ni leo, na hiyo siku ya uchaguzi nahakikishia nitakuwa pale na mimi kutoa maamuzi kwa ndugu yangu Nasir. So I'm happy to say that it's a journey and it will be accomplished by you. Na ninapenda sana kuona Afrika tunajumuika kwa pamoja. So tushikane mikono katika hii journey ambayo Bwana Nasir anaifanya. Tuende kwa nguvu moja. Africa unite, Africa ni moja.
Wote tupendane ili tutatue tatizo yote ambayo sisi wenyewe tuko nayo. Tusisubiri mtu aje kututatulia, tuangalie tu watu wanaotuzunguka wana vipawa na wana uwezo wa kutatua vitu hivyo. Bwana Nasir, I'm very happy to have you here today.
Asante sana.
Asanteni sana kwa muda wenu, tumemaliza, lakini pia usahau kusubscribe, like and share this video. The man behind the camera au anayetuongoza nyuma ya kamera leo na sio mtu mwingine bali ni G Photos. So make sure you subscribe, you like and share this video, make value to this video.